Wanazengo, wanazengo, leo hapa tunatakiwa tucheze kizengozengo, sawa? Tunacheza kizengozengo eh? Hiya hiya, safi. Hiya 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 hiya. Wanazengo, wanazengo,
Ile nyota ambayo inabidi tuidhibiti imeshindikana mkuu. Maana muda mwingine inaonekana inarukaruka.
Sawa, nimepata wazo lingine. Nimepata wazo lingine eh? Wazo lingine. Sawa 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 sawa. Wewe toto ya mimi na kuagiza kazi, sawa? Wewe fika pale, anzisha mahusiano. Unanielewa? Kwa yule ambaye yule kazi ameshindwa, anzisha mahusiano. Hata ikifanikiwa ndoa, basi ifanyike ndoa. Unanielewa? Tukifanikisha jambo letu, talaka inatolewa. Sawa eh? Elewa, tuna mambo mengi tunatakiwa kwenda kwenye zengo. Si mnakumbuka siku ya zengo? Twende kizengo zengo, leo siku ya zengo. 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 Twende kizengo zengo, kizengo zengo, leo kizengo zengo. Cheza kizengo zengo. Yeah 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 yeah. Twende kizengo zengo, leo siku ya zengo. Twende kizengo zengo, leo siku ya zengo. Twende kizengo zengo, leo siku ya zengo.
Niambie baby.
Poa, tabia yako sio nzuri.
Nifanyaje na baby?
Jana umeniambia utaenda kunikatia kuni, hujanikatia, nimekuja mimi mwenyewe.
Hamna baby, nakupenda. Unajua hapa shambani masuala ya kilimo nini. Ndio hivyo mambo yanachelewa.
Kwa unanipenda.
Nakupenda sana.
Au umepata mwanamke mwingine?
Sina mwanamke zaidi yako wewe.
Kwa unanipenda.
Nakupenda sana.
Kama unanipenda basi.
Umeridhika?
Ehe, tulia hivyo hivyo. Ukitoka tu hapo nakupiga jembe. Tulia hivyo hivyo. Mara ngapi nawaambia? Mara ngapi? Na hii leo nini? Sasa sitaki mambo mengi, sawa? Ninachotaka wewe lete barua. Uchukue huo uishi naye. Umenielewa? Sitaki dharau. Umenielewa vizuri? Kwani barua shilingi ngapi mpaka unaogopa ogopa wewe kijana? Usiogope, sawa? Lete barua wewe nyumbani. Kwenda nyumbani. Changamka nyumbani. Kimbia haraka. Baba, lete barua. Lipa mali yoyote utakuwa kuwa nayo.
Sawa.
Chukua yule mwanamke, sawa?
Sawa.
Sitaki dharau.
Sawa.
Mimi ndo Mapunda, sitaki dharau.
Nimekuelewa mzee.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Haya, wai.
Ah, nashukuru sana shekhe, nimetokea ile safari yangu ile.
Kwa bwana Mapunda.
Ehe. Bwana alhamdulillah.
Mambo yamenyoka.
Mambo yamenyoka vizuri kabisa.
Mashaallah.
Amekubali yule bwana Mapunda umuoe binti yake.
Bila shaka yote.
Bila shaka na binti amekubali kabisa kuolewa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa shekhe, hapa hakuna cha kusubiri.
Kinachofuatia maana mahali nzima tukishalipa sisi tunachukua mke wetu.
Je, mahali uliulizia?
Mahali bwana ya yule binti ni shilingi 50,000 na jogoo mmoja. Jambo dogo tu hilo unaona.
Sini?
Ndio.
Mbona ndogo sana?
Ah. Ya kheri shekhe, wewe unatakaje? Mwenyewe kaangalia mambo yasiwe mazito. Inna ma'al usri yusra. Usiweke uzito, kwenye uzito kuna wepesi.
Tafanya hivyo.
Haya. Basi mimi ngoja nifike nyumbani.
Sawa kwa
Haya.
Umeniwahi utamu wewe.
Mwenzangu, naona unafanya fanya mambo hapo.
Karibu. Ndo na hivi ninasukasuka hapa. Niambie.
Safi.
Nako.
Nzuri.
Karibu.
Shogangu, sijaja na mengi sana.
Niambie.
Nimekuja kukualika shughuli.
Shughuli ya nani tena?
Shughuli. Yule mtoto unaokaa naye, mtoto wa shemeji yangu.
Ndo anaolewa?
Ndo anaolewa.
Haya, Mungu amjalie kumpa mume.
Shughuli itakuwa pambe. Shughuli itakuwa shughuli. Ukikosa ndugu yangu jinyonge. Unanielewa vizuri? Vile vitu vyangu vyote nataka vije pale. Mama mtu ninavotoka natoka kweli kweli.
Kama nakuona.
Ah, sina ngoma kukalanga shoga yangu, upo?
Shoga yangu hata sikosi. Mie tena maana hapa kijijini kitokea shughuli lazima nifike mwana kijiji.
Ukikosa shoga yangu jinyonge. Tena ujinyonge na ujitungike. Ila sasa kuna nyimbo ile inaimbwa. Ayeyeyeye, we ya mwanangu nitamwaga lazi.
Mwaga mwaga mwaga.
Wana kazi hiyo.
Halo.
Maana ile mwaga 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 unanikuta niko hapa.
Shoga yangu lodela usilimwage kweli. Ukivile lodela. Unamjua Mapunda alivyokuwa na wivu. Utamfanya ajinyonge.
Atajiki huyo. Wacha niondoke sasa hivi. Maana
Mara hii. Haya, mimi nipo. Mimi sina shida.
sawa.
Ngoja nikutoe kidogo.
Sasa hivi manani yanapendeza.
Ndio hivyo tena nakaribia mwisho mwisho. Haya shoga yangu mimi sifiki mbali.
Haya.
Haya.
Kalunde, nimekuita hapa kuna kitu nikwambie.
Kitu gani hicho?
Mimi sihitaji kukuoa tena.
Unasemaje?
Sipo tayari kukuoa wewe.
Hivi naota au
Huo ndio ukweli. Sababu zifahamu.
sizifahamu? Na laiti kama ningekuwa nazifahamu wala hata nisingekuuliza.
Kalunde. Kalunde umebadilika sana. Tofauti vya kutegemea.
Hivi Ngole, hivi unachokiongea unakimaanisha na kinatoka moyoni mwako ama unanitania?
Moyoni na mdomoni.
Ngole,
Usinishike. Na hata hivyo nataja kwenda kuoa sehemu nyingine.
unasemaje?
Ndio hivyo.
Ngole.
Sawa, mimi sijakataa. Au mimi hapa nimebisha?
Hapana.
Mkwanza nikuulize kitu. Hivi ushawahi kunipenda hata siku moja kama nilivyosema hapo awali?
Ndio.
Lakini
Lakini nini?
tofauti inakuja wewe tayari kuna sehemu ulishapeleka posa.
Ni kweli Mariamu. Shatobolewa sehemu nyingine na nitarajia kwenda kuna kuoa. Ila huwezi amini, yani yule mwanamke ni kicheche. Ana mambo ya ajabu ajabu ananifanyia. Tofauti na unafikiria. Natoka niona wewe. Huwezi amini. Moyo wangu wote umehamia kwako. Hadi na fikra pia zimehamia kwako wewe.
Ila nikwambie kitu. Mimi na imani unajua vizuri sana familia yangu pale nyumbani.
Naam.
Kwa hiyo sipo tayari kufanya kitu chochote na yeye mpaka tukamilishe sheria za ndoa.
Niko tayari kwa lolote kuanzia sasa. Na sitakufumbia chochote kuhusu mahusiano mimi na wewe.
Kweli.
Kabisa ni. Kinachofuata sasa hivi kuandika barua kuleta kwenu.
Kweli.
Kabisa Mariamu. Nakupenda pia.
Kuna majambo nikwambie.
Naam.
Unakumbuka nilikupa kazi ya ushenga.
Eh?
Kiukweli mimi nimegari kumuoa yule binti.
Ah! Haya, shekhe, umeamua kunivua nguo hadharani mbele za wakwe zangu. Unasema umegaili kivipi? Umegaili wewe kuto kumuoa yule binti?
Bwana Kiangazi, nafahamu unajua sasa makofi ya mzee jinsi alivyo.
Yaani ndugu yangu wewe yani umeharibu kila kitu, ushantia ubaya. Mimi yule mzee namwekea wapi sura yangu hii? Eh? Wewe unajua kabisa.
Bwana Mshenga, nadhani tumezungumza sana hapa.
Naam.
Naomba tuachane na hayo. Kuna jambo lingine limenileta hapa. Kuna binti mimi nimemuona na nimempenda, nahitaji nimuoe. Sasa basi nahitaji kutumia tena huyu mshenga.
Yaani kwa swala hilo, yani unalizungumza, mimi sikuelewi abadan. Yaani kama kwa jambo hilo tafuta mtu mwingine wa kwenda kufanya majambo hayo.
Bwana Mshenga. Sasa basi Mshenga, nisikuchoshe sana kwa maongezi. Cha kufanya sasa, shika kwanza hii. Itakusaidia sukari, mafuta ya taa na mambo mengine.
Unajua kabisa haya majambo hatari.
Usijali.
Unajua yule mtu yukoje? Sheikh, yule mtu anajulikanika katika kijiji hichi kwamba ni hatari, mtu wa kumuotea mbali. Sheikh, haya mambo kama ya kheri basi aende kiheri kheri, asiwe tena kishari kama hivi.
Utafurahi mwenyewe kwa yule.
Yaani sio kufurahi tu, yani jambo kama liwezekana lipite haraka.
Mshenga, usijali kwa hilo.
Naam. Basi inshallah.
Sikuangushi tena.
Haya.
Amini ninachokwambia.
Naam, lakini ujue kabisa Sheikh kule tushayavuruga.
Mzigo nimeupata na huu wasiwasi wangu tu kwamba kujua tu ya maana yale majina amenichanganya. Ni kabila gani huyu bwana?
Shekhe, kuhusu majina bwana, kila kitu kiko ndani ya barua umo, yamejieleza kabisa fasaha. Na tena ni kuondoa hofu kuhusu hili swala la dini. Huyu bwana Muislamu safi kabisa na ni ndugu yetu fasaha kabisa.
Ni ndugu yetu katika imani.
Kwa hiyo mimi naona haya mambo tusiacheleweshe cheleweshe.
Amejipanga kuishi na mke au anataka tu kuna unajua ndoa za siku hizi yani huwa hazichelewi, ndoa za vijana bwana. Mtu anataka kuoa kumbe hajajiandaa kuishi na mke.
Labda kitu kimoja, rejea katika kauli yangu. Nilikwambia huyu kijana yuko fasaha, na tena si unajua ushenga kwamba dhima. Ehe, ushenga dhima, na hili swala mimi nalielewa vizuri sana. Kwa hiyo ni kuondoe hofu kuwa huyu ni kijana muoaji na hana sifa mbaya katika kijiji hichi, anajulikana, yuko vizuri kabisa.
Basi halina shida mzee mwenzangu, tutalifanyia kazi. Tutalifanyia kazi na ushenga ni dhima.
Naam, kweli shekhe.
Jambo umelibeba basi ujue kabisa kwamba tunalitengeneza. Ni watoto wetu.
Kweli kabisa. Naam. Naam, kweli shekhe.
Ni watoto wetu hawa.
Sifanyage mambo yasiyoeleweka shekhe. Mambo yangu mimi ni fasaha. Nataka tulifanye jambo katika kijiji hichi, watoto wapate nusura. Kuwaacha watoto umri kama ule ni hatari shekhe.
Ni mtihani, ni mtihani kwa kweli.
Kwa hiyo tujitahidi bwana.
Sawa.
Jaribu kumrekebisha binti yako na mimi nitakaa naye vizuri ili kusudi majambo yaende vizuri.
Mimi binti yangu hana shida.
Na tusiacheleweshe shehe wangu, kwa sababu unajua katika vitu vya msingi vijana hawa bwana unaweza ukawacha yakawa mengine.
Nashukuru. Hilo halina shida.
Naam.
Jambo limefika mezani. Nitakaa na familia, tutajadili, nitakupa majibu muda si mrefu.
Naam.
Naam baba. Nashukuru bana. Mimi nimekuita maana naona haya mambo yamekuwa kidogo yanachelewa chelewa. Sasa sijajua kulikoni.
Hapana baba, mambo hayajakaa sawa.
Mbona haya mambo yalionekana yao na uharaka kidogo?
Lakini hapa sasa hivi anaonekana kidogo anaanza kusinzia sinzia, utafikiri lori lililobana breki.
Baba, najipanga. Mboka sawa utaniona.
Au tayari umeshamchoka. Umemtumia tumia, umemchoka. Maana kwa mambo kama haya mpaka kakaangu marehemu, yani baba yake, huko kaburini anaweza akawa analalamika tu kwamba anafanya vitu vya ajabu.
Sina namba na mwanao.
Yaani hapo ulipo mtu akikutazama anaona mwema kabisa, ila Mapunda adanganywi. Wewe inaonekana kwamba kuna vitu haviko vizuri, ila mimi najua umebadilishwa nafsi. Wewe unataka kunidanganya wakati mimi najua kila kitu. Mbona kule umepeleka? Bora ingelikuwa unataka matala ningejua moja unataka matala. Lakini kule kila kitu kinaenda vizuri. Au uongo? Uongo? Angalia macho yanavyokutoka kama ndubwidubwi. Mbwa wewe. Usinidanganye, niambie ukweli. Kwa nini umegaili hapa kufanya hilo?
Ni kweli mzee wa baba, mwanao kakichi sana, au kwa lugha nyingine malaya. Mwanao hajatulia kikweli yani. Na sijui nifanye nini. Nilikuwa sio dhambi langu kuwa mwanamke mwingine. Binti yako nilimpenda sana yani.
Ah. Baba, hayo mambo madogo tu. Hayo ungeniambia na kaa tunamaliza. Baba.
Kweli baba. Kuna vitu vingine sio kufikishe wewe wakati hujafika bado.
Wewe ushabadilishwa nafsi. Wewe umebadilishwa nafsi. Kila ninapokutazama umebadilishwa nafsi wewe. Usinidanganye. Wewe nenda. Ila nitajua mimi nafanya nini. Wewe nenda. Wewe umebadilishwa nafsi, nenda bwana.
Mzee kwa wewe.
Wewe nenda, unaniaga nini bwana, nenda. Si unataka kunitia aibu? Nimejitapa, nimetangaza, wewe unajiona mwema, si ndio hivyo? Wewe nenda baba. Baba umeshinda baba. Kama magoli umenifunga 10 baba. Nenda. Huyu. Hey.
Mke wangu, hii mbegu hii ni nzuri sana hii. Hii sisi itatufaa kwa sababu inazaa sana sana, alafu inahimili sana maradhi. Hawa kuku ni wazuri mke wangu.
Mifugo sasa hivi inakufa kufa hapa nyumbani. Kwa hiyo inaweza ikatusaidia hii.
Hii itatusaidia hii. Kwa sababu hii haishikwi shikwi na maradhi maradhi muda mrefu.
Haya mume wangu, lakini tuachane na hayo.
Ndio.
Mume wangu, samahani sana.
Naam.
Mimi kuna jambo linanitatiza kutokana na hii barua uliyoipokea. Maana yule kijana alishatoa barua kwa mzee Mapunda. Na hata hivyo mamake alikuja kunialika shughuli ya binti yao. Hapa mimi bado sijapaelewa.
Hilo lisikutie hofu. Yule bwana hapa ataoa na swala la kule sisi hatuhusiani nalo kabisa. Si umenielewa?
Mume wangu, unavuka sana mipaka. Tambua binti yetu ndo kwanza mdogo, umri bado. Ni sawa kafikia kuolewa, lakini kutakuwa na itilafu hapa. Sio kule ametoa barua, hapa tena atoe barua. Unafikiria kwa mara mbili au unakurupuka tu mume wangu?
Hilo halina tatizo nakwambia. Swala la Mapunda, wewe Mapunda hujaanza kumfahamu leo. Mapunda taratibu zake na tabia zake yule kijana hawezi kuendana. Hii riziki imekuja kwetu. Tumshukuru Mungu. Unamwogopa Mapunda badala kuniogopa mimi ambaye nakuweka ndani hapa? Usihofu mke wangu juu ya hilo. Mimi naamini kabisa mambo yataenda vizuri na yule bwana yule chochote kile atakachofanya mimi niko tayari kupambana naye.
Haya, mimi sina kipingamizi.
Wai ndani, maana bamia zile zikiungua unazijua, hila ya bamia unaijua. Karibu.
Sina haja karibu yako. Hivi wewe?
Masuala yetu ya kifamilia au ugomvi wetu unaingiliana vipi na masuala ya kifamilia? Sina kuuliza. Yaani kweli umeshindwa kuvumilia mpaka unaniharibia mimi mipango kweli?
Sielewi unamaanisha nini.
Yule mwanaume alikuja kwangu akachumbia. Eh? Leo hii nasikika kwako anataka kuja kuoa. Wewe unanitaka nini mimi wewe?
Sasa mimi na matatizo gani? Mimi nina shida gani? Hivi kama mimi ninamtetea jogoo amekuja mwenyewe, nimkataze? Nimfukuze?
Hivi wewe unalingia nini wewe?
Afadhali angekuwa amekuja kunioa mimi, kanitaka mimi kweli. Hilo ningekataa, lakini sio binti yangu ambaye ananihusu.
Wewe jeuri sana. Wewe unalingia nini hasa wewe? Unacholingia mno nini? Unachofanya unaongeongeza nini kinacholingia wewe? Nitakukomesha mwaka huu. Kama hiyo ndoa haitapita, tutaona. Hiyo ndoa haipiti. Nakwambia ndoa haipiti. Tutaona wewe. Haipiti ndoa. Mimi nakwambia wewe. Nakuahidi ndoa haipiti. Mbwa wewe. Ndoa haipiti. Shenzi mkubwa wewe. Unanisumbua mimi mtu mzima asubuhi hii. Mbwa mkubwa. She, wewe she, wapi tena baba? Njoo, njoo, njoo. Njoo.
Naam, Sheikh. Salamu alaykum. Salamu alaykum Sheikh.
Ah, kulikoni kuniona tu mbio mbio wapi baba?
Mzee wangu, hapa nilikuwa nafukuza fukuza vindege hapa vinanipigia kelele kwa nyumbani. Sasa nikaona kidogo ni close.
Wewe ulichokifanya unakijua. Na ndio maana unaogopa, unajificha ficha.
Hapana mzee wangu, kwa sababu yule kijana alinivuruga vuruga mambo fulani mimi kasimuelewi. Mara kagairisha au sijui huku kuna nini. Basi mimi sina la kufanya shekhe.
Wewe she ulishindwa kuja, ukanijulisha bwana mzee wangu kuna moja mbili tatu vitu vimegeuka vimekuwa hivi hivi. Unashindwa.
Shekhe, mimi niko kama dalali. Yaani yule alivyoniambia tu habari zile za kutoka kagairisha mambo. Ilibidi tu nifate vile vile shekhe, njia ishachongwa tayari.
Ushapata vijihela. Basi vijihela vimekutia jeuri. Unaona mimi kuumbuka kwangu wewe kwako sawa, ndio hivyo.
Hamna shekhe.
Basi sawa. Ila wewe unapoelekea huyu mwanandani anaweza akakukuta kwa tamaa zako.
Kwa hiyo mimi wana sina ubaya kwako. Kwanza mimi mtu mzuri kwako. Na jambo kama hili usiwe na wasiwasi. Hii mbona mambo mengine atatokea mwingine, mambo ataenda tu vizuri shekhe. Yule ndo kayaharibu.
Wewe nenda.
Angalia maneno hayo.
Wewe nenda. Wewe nenda.
Sawa bwana. Sawa.
Yule hana makosa. Mwenye makosa yule kijana, kwa sababu yule kama dalali. Nielewa? Na dalali siku zote kila kitu anachopewa yeye anafuata.
Hivi kwani unapenda kutetea tetea wewe? Eh? Hivi mimi kudhalilika wewe unapenda? Wewe unapenda kupanika vitu vya ajabu ajabu. Haya, hebu tuende huko. Mengine hayakuhusu. Mbwa wewe. Changamka tena unajifanya mwewe nini?
Odi. Odi.
Karibu, karibu.
Naam shekhe. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Hali bwana.
Salama, vipi hali?
Salama, hebu tukae kidogo tuzungumze pembeni shekhe.
Ngoja nilete story.
Na jambo kidogo, njoo mara moja tuongee mama shekhe. Wewe njoo tu mara moja shekhe.
Asubuhi ndugu yangu hii.
Naam. Bwana, mimi nimekuja kuhusu jambo letu lile. Mambo yameenda vizuri kabisa.
Ndio.
Naam.
Ah, hiyo inapendeza. Kama maandalizi mmeshafanya huko, hata sisi maandalizi hapa yanaendelea vizuri.
Aha. Basi hilo ni kuondoe hofu kwa sababu sisi tutakuja mapema kuchukua mke wetu.
Nadhani jambo litaenda vizuri.
Ila shekhe, na jambo moja. Kuna mtu ananitishia maisha. Bwana Mapunda.
Mapunda ananifahamu mimi ni nani. Hizo zote hizo anarukaruka tu, lakini ananijua mimi ni nani. Mimi ndo Chitanda. Majambo yatapita na Mapunda hata kufanya chochote, na nahakikisha hatoharibu taratibu wetu.
Shukuru kwa sababu kama kweli wewe Shekhe Chitanda unaliweza hili jambo, mi naamini wewe una uwezo wa kulifanya kiukamilifu, basi mambo yaende vizuri. Mimi naogopa sana shekhe, vitu kama hivi hatari. Yule bwana yule ana sifa zote kuu.
Usiogope, usiogope kabisa.
Naam,
Mapunda ananijua mimi ni nani kwake. Yaani hizo mbwembwe zote anazorukaruka hizo, anajua kabisa kwamba moto huu kwake yeye hawezi kuuzima.
sawa sawa. Naam. Aha.
Ndio maana mimi nimetulia kimya.
Basi mimi bwana nishukuru bwana, kwa sababu nikaona bora, unajua bora nifikishe mzigo, maana nilikuwa nao kifuani, nasema mimi nitafanyaje mtoto wa watu mimi, yule bwana yule alivyo anajulikanika katika kijiji hichi, yani akipita mimea inakauka, lakini mimi na imani na wewe inshallah.
Ndio. Basi sisi tupo.
Mimi ehe.
Wewe kama unaogopa upande mwingine, basi upande mwingine jiamini.
Aha.
Amini hivyo.
Basi inshallah bwana.
Shehe wangu nashukuru.
Ehe. Basi mimi ni naomba niombee ruksa, niombee radhi, lakini vile vile inshallah mimi nadhani tutazidi kujulishana inshallah.
Nashukuru. Haina shida kaka.
Haya.
Wao kidogo wanapalilia palilia huko.
Ehe.
Kwa hiyo baadaye baadaye ndo.
Lakini binti yetu vipi? Ana sop kile.
Shehe, sio kwa ajili yako hilo.
Haya wala inshallah wala.
Hilo sio kwa ajili yako.
Eh bwana, huu udugu huu mimi nasema inshallah Mwenyezi Mungu ataujalia mitoto 100.
Yaani kidawa ndio ya maji yako mbali. Yako mbali. Nachota sija nifanyeje?
Hata mimi naona nakwenda mkienda kuchota maji naona vila gongo.
Wewe acha tu, unafikiri nani atakuja kuchota maji huko ndani?
Hamna.
Na mimi ndo mtoto wa kike. Nikisema nisichote mama atakuja huko kisimani. Sio ukweli shoga yangu. Leta huko nichote. Kutoka hapa nina safari ya kwenda kusaka kuni. Nishapoa. Nitafanyaje? Ningekuwa sitaki yote haya ningeondoka mapema pale.
Kama mgamba mazuri. Hivi unajifanya bingwa sana kuchukua mabwana za watu hapa kijijini eh? Muangalie uso ulivyompalama vile. Mwenyezi Mungu kampiga laana.
Mbona sikuelewi mwenzangu?
Utanielewa, kaelewa bure itakuwa wewe.
Dada.
Mbwa wewe.
Mambo gani haya?
Ndio. Muangalie sura yake vile.
Dada, maneno gani unaongea hayo? Isitoshe nyinyi wasichana, angalia mnazishana hapa kisimani. Mimi mdogo wenu nitafanya nini?
Kumbe unajijua kama wewe ni mdogo eh? Sasa kama wewe ni mdogo na unajitambua kwamba wewe ni mdogo, kaa pembeni. Yaani mambo ya kiutu uzima yakuhusu. Subiri wakati wako ukifika. Kuharibiana siku tu.
Maskini wa fikra.
Mke wangu, unafikia tu kunitusi?
Ndiyo. Leo tu binti yangu amepigwa kisimani pia na kumwagiwa na maji. Kesho si nitarudishia maiti hapa nyumbani.
Amefanya hivyo na nani?
Amfanya hivyo nani? Binti wa Mapunda.
Mapunda. Sikiliza mke wangu. Hii ni vita. Vita ili upambane lazima utumie akili. Na ugomvi huu na ufahamu ule wa miaka mingi baina ya mimi na Mapunda. Sawa. Mapunda mwenyewe ananitambua kwamba mimi ni nani. Anajua Chitanda. Afu ishi kwa amani. Sasa hivi ni wakati wa kunitambua Chitanda ni nani. Mapunda ni mtoto mdogo sana kwangu.
Bwana, mimi nishachoka porojo zako hizo.
Mganga, mimi nimekuja maana naona hii hali sasa inazidi kuwa mbaya. Kiukweli mimi mganga nina matatizo, na matatizo yangu sehemu zangu za siri huku kuna vipele design ya maji maji vinatoka, na kadri ninavyoenda hospitalini nimetumia dawa za hospitali imeshindikana, na ndio maana nikaona bora nije katika mganga wetu asili, anaweza nikapata tiba asilia.
Sawa.
Wanakolilaga kulyaga mwiko. Wanakolilaga kulyaga mwiko. Wanakolilaga kulyaga mwiko. Wanazengo, kulia mwiko. Mabaya yetu, mazuri yetu. Kazi tulionayo ni ngumu, tena ngumu sana. Inatakiwa pale unapopata taarifa muda huo huo ufike, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni. Wanazengo, nimechoka sana hadi akili, natamani nikapumzike ili kesho yule mbwa, naitamani nyama yake, naitamani nyama ya yule mbwa. Sawa, twendeni tukapumzike.
He, wewe tena.
Mimi huyo.
Mambo.
Fresh mzima.
Mtazamaji saa hizi mpaka unahakikisha jua linazama.
Nakwambia nataka nijaze mpaka kwenye kijiko.
Na vituko vyako.
Najaza maji hapa, mkimaliza hapa na nikatafute kuni. Wewe
Basi hili tekeo. Ah. Kabaki mpaka ufungue lisaa lizima. Mpaka hapo uniache.
Niambie.
Niambie. Fresh mzima.
Safi.
Lete mpya.
Nakwambia ninasombea maji hapa, sina tu jinsi. Nimechoka hata. Ndio nitafanyaje na nimezaliwa afu unajua pale tena niko peke yangu. Basi kazi zote zinanielemea. Inafika stage mtu ukilala, mwili wote unauma yani. Wewe si ndio ushamaliza?
Nakusubiri wewe tu bwana. Tuondoke.
Peleka leo haitosha.
Toka tuondoka hapa. Mimi nikuwekee funikie mfuniko hapa, nikutishe tuondoke.
Wewe nakuntisha unanitisha. Asante. Mama.
Lotekeo halitaanguka kweli?
Hata alianguki yeye, limekaa.
Tangulia mimi nakuja. Usijali wala.
Mama. Unapita huko eh?
Napita hapo nakampandisha kwa mzali chugu pale, napandisha nyumbani.
Ana shida. Mimi sasa hivi korosho nishapeleka gulioni, nishapata hela. Sasa gunia kamoja tu. Ni hela nilikuwa na shida nayo.
Anga njiani kwa mganga siendi tena nao. Hey! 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 Ah! Hey! Ah! Hey! Ah! Hey! Ah! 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 Makufe. Mapunda makufe. Safi. Maona? Kuja maone mwenyewe. Maona? Maona? Mondo moja. Naona mondo hii. Basi mondo hii naharibu maendeleo ya nchi, maendeleo ya mondo kila nini. Kama nguna darasani fanya mbaya, ngili vurugika moto namna hii. Mondo naharibu sana ngili ya watu. Namna hii hakuna fanikiwa ndani ya hii moja. Nataka macho yako muone hii moto ya kijiji bentu. Sawa? Mnafahamu hii? Muko najua hii moto? Mtoto anze rukuledi pale. Mnafahamu hii moto? Baba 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 mbaya huyo. Baba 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 mbaya huyo. Uchaweka kufanani. Baba uchaweka kufanani. Baba uchaweka kufanani. Baba kamuua mama yake, kamuua baba yake, kamuua bibi yake, kamuua shangazi yake, kamtoa mtoto wake. Baba uchaweka kufanani. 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 Baba. Hey! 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 Hey, chama na chama. Mondo. Iwe, iko najua hii.
Najua mama najua imondo sasa pana kutambua kwamba hii ni chitanda. Mimi naenda imafunge. Niko najua Mapunda tume hii moto. Hii moto poteza akili ya watu. Ndoto ya shule namna hii. Nga darasani kuna kitu naelewa. Mi naenda kumaliza kabisa Mapunde na mtoto yake na mundu yake nazunguka kaya yake. Naenda nafunge hii. Oh. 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 Matokeo mengi mengi mimi mpana kuambia wananchi. Basi nataka siku moja tu muweze kushuhudia kama hii. Bado miko mambo mengi sana. Sasa nadondokea hapa. Mimi hii nafunga kabisa hii moto. Sawa. Nafunga hii moto. Sawa. Oh. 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 Yeah.
Ah!
Amchawi loga nami niloge.
Wenje nje nje.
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 Makasi,
Mkuu Zengo.
kazi tuliyokuwa nayo ni ngumu. Katika watu tunaopambana nao wanaume, yule ni mwanaume. Inatakiwa tujipange namna gani ya kwenda kumaliza. Inatakiwa tupambane Makasi.
Sawa mkuu Zengo.
Bila hivyo tutaumbuka. Kama vijana wetu wote wameshindwa. We, vijana wameshindwa. Sasa tutafanya kazi wenyewe, sawa?
Sawa mkuu, ila inasikitisha sana kwa sisi kushindwa vita na bwana yule. Anatufua nguo katika hiki kijiji.
Shughuli yake itaisha. Shughuli yake itaisha. Sawa.
Inabidi tuongeze nguvu za ziada mkuu. Twende mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Tujue jinsi gani ya kuweza kumwangamiza.
Kweli. Mchawi loga nami niloge.
Wenje nje nje.
Mchawi loga nami niloge.
Wenje nje nje.
Mchawi loga nami niloge.
Wenje nje nje.
Mchawi loga nami niloge.